Mtu wakati wa 2027. Sidhani kama Raila alikuwa na haja because alikuwa anajijua. Raila kama amekuwa in and out kwa ugonjwa, nina hakika sio ati lazima Raila alikuwa anajipanga kucompete, lakini vile amesema kweli kutakuwa na changamoto kidogo, na nilikuwa nataka kabla sijasema niseme ya kwamba ni vizuri watu kujua kwamba ya Mungu ni mengi. Kama nchi ya Mungu ni mengi. Kama Raila angekuwa rais, saa hii tungekuwa na mwanamke kama rais.
Martha Karua.
Martha Karua angekuwa rais saa hizi. Lakini Mungu ana vile anapanga nchi. Mungu ana vile anafanya mambo yake. Tusidanganywe ati sababu Raila ameenda kuna jambo litafanyika ambalo liko katika mpango ya Mungu. Kabla hatujakuwa Mungu alikuwako. Kwa hivyo Mungu mwenye kumchukua Raila ni vizuri tujua kwamba yeye ndiye amejua wakati kama huu kutaenda. Kwa hiyo usilete furugu ikuletee shida mwenyewe kama mtu, ukose kupata na nafasi yako ya kustawi katika maisha yako. Tuachie hapo. Lakini kweli kutakuwa na shida. Kutakuwa na shida sababu ya ile attachment kila mtu alikuwa nayo na Raila. Hata hao wanasiasa watakuwa na shida kidogo. Watakuwa na shida kujua tutaenda wapi, tutaenda wapi. Lakini tunapojipanga tutaenda wapi, tutatoka wapi, tusing'ang'ane sana, tujikute mahali ambayo tumefanya mambo hatukuwa tunastahili kufanya sababu Raila ameenda. Kutakuwa na changamoto, ndio changamoto iko. Kuna mipango Raila alikuwa nayo, na Raila fikira zake zilikuwa fikira za kutoka hapa na badilika. Kwa hiyo nina hakika hata kama kutatokea, sikuna wale alikuwa ameweka kama viongozi, si hao watatokea na waendeshe hiyo kazi mpaka mahali alikuwa anataka, ingawaje watakuwa na changamoto. Ile kitu inafanya ni kwamba lazima wajifunze kumanage watu saa hizi, wajifunze management ya crowds, wajue ya kwamba kusema kweli kuna uhusiano nilikuwa nao na Raila. Raila ameenda sasa, mimi nifanye nini kama mtu? Alafu tuulize Mungu apeane ushirikiano ya hii watu wote, apeane muongozo kwa hii watu wote. Si hapo kuna chairman wa ODM? Si huyo chairman wa ODM mkubwa akitoka, panya akitoka, panya utawala, paka akitoka, panya utawala. Na panya anaweza fanya kazi mshangae, hata huyo Wanga anaweza fanya kazi mshangae, muone vile kutakuwa. Kama Mungu akosa kuchunga, mtakuta Wanga ameendelea mpaka mshangae usema, ah, kumbe Mungu alikuwa na sababu ili jambo litokee vile lilivyo.
Na ikizingatiwa kwamba amekuwa chini ya Raila Odinga kwa muda mrefu.
Amesoma hiyo, amesoma, yes. Amekuwa disciple wa Raila. So mimi nina hakika kwamba Wanga akipewa nafasi atafanya mambo mpaka mshangae, mjue kwani kuliendaje, kulikuwaje. Na Raila kwa miaka mingi si hata alikuwa na nguvu namna hiyo. Raila ilikuwa household name, na watu ndio walifanya hiyo household name likawa neno la nyumba. Tukisema sasa household name ni Wanga, hata Wanga atatenda mpaka watu washangae kuliendaje. Sababu ya Mungu ni mengi, na mtu asiseme yeye ndio mjuaji. Hapa hakuna ujuaji. Ile iko ni kwamba ni nini Mungu amepanga. Ile tunawacha ni kwamba tuache ujeuri, ubinafsi na kujipenda na kusema sasa ni mimi. Who is the greatest? Who is the greatest? Raila aliweka Wanga, wacha Wanga aendelee.
Asante sana daktari. Na kama ametaja kwamba iwapo Raila Odinga angepata ushindi.